Sura ya 8 na mstari wa 32, 8:32, Biblia inasema kwamba tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Tena mtafahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Najua mada hii ni mada ambayo ni mada ambayo inaweza ikawa na mitizamo tofauti kwa watu wengi, lakini imeamua makusudi kabisa kuweza kuzungumza ili watoto wa Mungu waweze kupata maarifa. Na labda niseme tu kwamba sipo hapa kuzungumza kinyume na mtumishi yoyote wa Mungu, siko hapa kuwataki mtu yoyote, lakini niko kuataki fundisho, kuzungumza kuhusu fundisho. Na Biblia inaelekeza, anasema kwamba tumia neno la Mungu kwa uhalali. Na ninapata kusimama kwa sababu kama mchungaji ni wakati wa kuzungumza ukweli ili kwamba watu waelewe, kama Yesu alivyosema, mtafahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Watu wengi kwa kutokutaka kujua kweli bado wako kwenye vifungo, kwenye vifungo kwa sababu hawaijui ile kweli, na wanaoathirika ni washirika wetu. Na pia kitu ambacho nijifunza kwa muda mrefu baada ya kuwa mchungaji kwa muda sasa katika huduma, nimegundua kwamba wachungaji wengi, watumishi wengi wa Mungu wanafanya kazi kwa kuangalia au kwa kuiga watu wengine wanafanyeje kazi. Kwa hiyo unajikuta wameingia kwenye mkumbo. Mkimu mwingine anafanya sio kwa sababu amepurpose, ametaka, lakini anajikuta tu kwa sababu watu wanafanya hivi na wenyewe wanaiga hivyo hivyo kufanya pasipo kupata kwamba Roho Mtakatifu anamweleza yeye kufanya kitu gani au andiko au maandiko yanasema nini. Jimmy, Mungu akubariki sana, asante na kupata. Mungu akubariki sana, nashukuru. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni tatizo. Na lingine, mafundisho mengi mapotofu yanaendelea kwa sababu wachungaji wengi au watumishi wengi wameogopa aidha kusimama kusema, kwa sababu leo ukizungumza lazima ujithibitishe kabisa kwamba kile unachokizungumza au unachokiataki baadaye na wewe usijikute umeingia tena huko kwa njia, yani kuna watu wanahama, anahama key sasa, na watu wa Mungu wengi wameshindwa kuzungumza kwa sababu kila unapogusa unaambiwa kwamba wewe unaona wivu, unaona wivu ndio maana unasema, na vitu kama hivyo. Na lingine ni kwa sababu haya mambo yanafanywa na watumishi au na watu ambao yamkini wana makanisa yenye watu wengi, yamkini wana nguvu ya pesa kwa hiyo sasa wanaonekana wao, kwa sababu hiyo waonekana wao wako sahihi kwa sababu ya nafasi zao, kwa sababu ya wingi wa watu walioko nao. Kwa hiyo sasa nataka leo nizungumze, wewe mbona unasikiliza. Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Na pia kitu kingine ambacho kimekosti kanisa, sababu hii ni Afrika na zaidi sana Afrika. Najua kwa nchi zingine pale kuna shida hiyo, lakini Afrika wanasema ni kanisa ambalo ni pana, inaweza ikawa na waumini wengi, lakini kina chake ni kifupi sana. Wakristo wengi hawajui neno, Wakristo wengi hawachunguzi neno, na watu wanakimbizana na miujiza. Sasa leo nitazungumza na kwamba watu wanasema unaona wivu, labda wewe umefanya. Wewe kama utasema ni hivyo, leo nitakwambia. Na watu pia, kingine nimegundua asilimia kubwa ya wale ambao wanafundisha neno, asilimia kubwa wale ambao wanahubiri neno, na wenyewe hawajui neno. Wanahitajika na wenyewe wafundishwe mafundisho ya awali. Nilimsikia juzi mhubiri mkubwa tu ambaye anaheshimika alikuwa anazungumzia swala la kijana kama anataka kuoa lazima kwanza ajenge nyumba ndio aoe, na akanukuu andiko.
La Yeremia. La ukiangalia ile andiko muktadha wake ilikuwa inazungumzia watu walioko Mungu aliwaambia wanapoenda kule utumwani miaka 70. Kwa hiyo ule muda unawatosha wao kujenga nyumba, utawatosha wao kuoa, wakae kule kwa sababu watakaa muda mrefu. Lakini leo mtu atachukua kile andiko ataanza kujenga fundisho. Sasa nazungumza vifaa vya upako, vifaa vya upako versus nguvu ya Roho Mtakatifu. Je, vifaa vya upako vimeanzia wapi? Na je, Biblia inasema nini? Je, ni sahihi? Hatakuwa na muda wa kupitia maandiko, labda andiko hili na andiko lile, lakini nataka nikupe maarifa ya general, na wewe sasa mwenyewe utaamua kama ni mchungaji, kama ni nabii, kama ni mtume, kama ni askofu au kama ni mtu binafsi, kwamba ufanye nini, kwamba ufanye nini katika nyakati hizi ambazo tulivyo. Na sisi kama wachungaji au watumishi au wahubiri, tumewaaminisha watu katika mambo ambayo inasababisha kutoa imani yao kwa Mungu na kuweka imani katika vitu. Sasa labda niseme tu, nianze kwanza. Sasa labda wewe mchungaji, Pastor John Nengala, unaamini juu ya vifaa vya upako? Je, vitumike au visitumike? Unasema nini sasa? Tunazungumzia vifaa vya upako, tunazungumzia kuna wengi wanatumia maji, wengi wanatumia chumvi, wengi wanatumia keki, wengi wanatumia handkerchief, wengi wanatumia ufagio, wengine wanatumia pipi. Hivyo ndio vinaitwa vifaa vya upako. Sasa nisikilize. Upako au hilo neno upako hata kwenye Biblia huwezi kulikuta sana, lakini linahusianishwa. Tunaposema upako linahusianishwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema kwamba mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya Roho Mtakatifu juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Mtapokea nguvu. Maana ile nguvu, ule uwezesho ndio tunaita anointing, upako, ule uwezesho wa kimungu kutenda miujiza, kufanya mambo, ndio inaitwa ule upako wa Roho Mtakatifu ambao unakuwepo. Tunajua kwamba Mungu ni omnipresent, yuko kila mahali. Yaani Mungu kama Mungu yupo kuzimu, kama anaweza kawepo kule uwepo wake, yupo kwenye giza, kila mahali popote, yuko mbinguni. Yaani hakuna popote ambacho uwepo wa Mungu haufiki, hata huko aliko shetani, aliko nani, uwepo wa Mungu katika dunia yote ambao tunaita kama ni ule ni uwepo wa Mungu ambao ni omnipresent. Anasema kwa Zaburi ya 139 kwamba nitajificha wapi na uso wako? Je, nikienda wapi chini ya nchi, nikaenda wapi? Bado uwepo wako upo. Kwa hiyo uwepo wa Mungu upo kila mahali. Lakini tutazungumzia manifest presence of God ambayo ni ule uwepo wa Mungu uliodhihirishwa kwa wakati ule kufanya yale makusudio. Ndio hiyo tunaita sasa, wengine wanaita ni nguvu za Mungu, wengine wanaita upako wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo na tukumbuke kwamba wakati wa Agano la Kale, kama unanifuatilia, ningetaka nijue wala unanifuatilia, kama nasikika vizuri, Mungu akubariki sana. Akubariki sana. Kwamba sasa tunapozungumzia upako, kwamba nguvu za Mungu, kwamba utaona kwenye mikutano watu wanaanguka, labda unakuta watu wananena kwa lugha, ule uwepo wa Mungu unaposhuka. Sasa kabla ya Agano Jipya, Roho Mtakatifu alikuwa ni kama, yani tunasema foreshadow ya Roho Mtakatifu, kwamba yani kulikuwa kuna vitu vinaonyesha kama kivuli ya mambo ambayo yatakayokuja kuonekana huku baadaye. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwa kwamba kuna vitu ambavyo vinamuonesha kwamba tunaona kama njiwa, inaonyesha ni Roho Mtakatifu, upepo, maji na vitu kama vile. Kwenye Agano la Kale watu walikuwa na tunazungumzia ule upako, ule uwezesho wa kimungu, walikuwa wanapakwa mafuta au wanatiwa mafuta au wanapewa uwezesho wa kimungu. Ni watu aina tatu ambao walikuwa ni wafalme, ambao walikuwa ni makuhani, ambao walikuwa ni manabii. Kwa hiyo ina maana yani kwamba wanapakwa ishara kwamba Mungu yupo na wale watu, Roho Mtakatifu yupo nao. Kwa hiyo mtu akishawekwa mafuta unakumbuka Sauli Alipowekwa mafuta akaambiwa utageuzwa kwa mtu mwingine, maana yake unabadilika automatically. Kwa hiyo sio kwa uweza wako tena, sio kwa nguvu zako tena, maana yake umepakwa mafuta. Roho wa Bwana yu juu yangu. Yesu alipozungumza kwenye ile kitabu cha Luka ile sura ya 4 mstari wa 18, anasema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, sasa amenipaka mafuta. Amenipaka mafuta. Kwa hiyo mtu alipakwa mafuta maana yake ametengwa. Mtu alipakwa mafuta maana yake ana uwezo wa tofauti. Kwa hiyo walikuwa wanapakwa mafuta kwa ajili ya kufanya kazi maalum ambayo Mungu alikuwa amewapa. Kwa hiyo sasa hiyo ndio ilikuwa ndio kitu ambacho kilikuwepo katika Agano la Kale. Kwa hiyo nabii akipakwa mafuta tayari anatambulikana. Mfalme akipakwa mafuta tayari. Kwa hiyo lazima kabla hujafanya chochote lazima upakwe mafuta. Naona. Sasa kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa scenario. Tunapozungumzia sasa tuseme mafuta ya upako. Kwa hiyo ina maana maalum kwa ajili ya kuweka wakfu watu. Hata sasa hivi kama labda ni wazee wa kanisa, hata mimi kanisani kwangu kuna wakati nipaka watu mafuta, na hata mimi nilipakwa mafuta. Kwa hiyo kwamba kuonesha sasa huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye amepakwa na kutengwa na Mungu kwa ajili ya kufanya, na ishara kwamba Roho Mtakatifu yupo ndani mwake. Naomba nisikize vizuri. Naona. Kwa hiyo ilikuwepo kwa hivyo. Sasa swala la limetoka wapi sasa kwamba watu sasa leo kwamba labda kama kutaka kupanya magonjwa labda kutumika mafuta, imetumika kwenye kitabu cha Marko sura ya 6:13, anasema kwamba wanafunzi wa Yesu wakawapaka watu wengi mafuta, wakaponya magonjwa na pepo wengi wakaotoka. Kwa hiyo kwenye Agano Jipya tunaona kwamba mafuta yalitumika kuwapaka watu na wakapona, Lakini pale kwenye kitabu cha Mathayo, Yakobo sura ya 5 anasema kwamba mtu wa kwenu amekuwa hawezi, aite wazee wa kanisa wampake mafuta kwa jina, kwa imani na ile imani ya ule mtu na ule wazee itamponya. Kwa hiyo tunaona kwenye Agano Jipya kwamba mafuta yametumika, watu kupakwa mafuta na kwa ajili kwamba kwa imani naona. Lakini sasa ambao nisikilize, nikaanza kwanza na hilo swala la mafuta ya upako. Na sasa hivi sasa scenario imebadilika kwamba mafuta ya upako sasa ni kama ni kifaa cha upako, kwamba yani watu waweza wakaombea mafuta kama akitaka kufanya biashara akaweke akafanya nini. Kwa hiyo na watu wanauza, watu wananunua. Na sasa kwa hiyo kinachofanyika sasa ni watu kuhamisha imani. Sababu sasa hivi sisi tutakuwa kwamba ukiona kwenye Agano Jipya mafuta ya upako hayakupewa nafasi sana, kwamba ni kitu labda cha maana sana au ni kitu kikubwa sana. Ni kwamba tupale kwenye hiyo Marko na kwenye ile kitabu hicho cha kitabu cha Yakobo pale tunapoona. Kwa hiyo sasa, lakini sasa hivi watu wamechannel kwamba mafuta ya upako, na wengi kwamba sasa wale walikuwa hawauzi yale mafuta. Shida tofauti ambayo inakuja ya Agano la Kale na huduma za kimungu ni hiyo swala la kuuza. Na watu watakwambia bwana kwamba sasa kama unasema mafuta ya upako nisiyauze, mimi nitayatoa wapi ya mafuta ya upako? Kwa sababu yale mafuta yanauzwa, yananunuliwa. Sasa kama issue ni mafuta ya upako kama yanauzwa, why kama huduma inaweza kama ambavyo huduma ilivyonunua viti, kama uko unaona kuna haja ya kuwapaka watu mafuta ya upako, je, hakuna namna yoyote ikafanyika kama ambavyo watu hawaambiwa waje na viti vyao wanavikuta pale, ikachangwa hela, ikanunuliwa mafuta ya upako, watu wakaja wakapakwa, kama ndio hivyo. Je, tunaposema tunawapa watu Holy Communion ambao ni imeagizwa na Mungu, je, tunawaambia watu watoe hela ili washiriki meza ya Bwana? Si kanisa au ile huduma inaandaa. Kwa hiyo swala la kuuza hiyo ni kitu kingine kabisa. Kwa hiyo watu wengi sasa hivi wamechannel mambo mengi, badala ya kuingia kwenye huduma, wengi wanaingia sasa kwenye biashara, yani kama ni kwamba nikiuza mafuta watu kadhaa na nini. Kwa hiyo inaingia kwenye kitu ambacho lazima sasa tukiangalia. Na kanisa lilikaa kimya muda mrefu, hakuna mtu anayeeleza, hakuna mtu anayeeleza ya mambo kama ni watumishi katika eneo hilo, kwamba huduma irudi katika heshima yake, watu waanze kuona kwamba Ni kweli kwamba mafuta ya upako au unavyonunua mafuta ni pesa, lakini je, viti unavyonunua sio pesa? Je, vyombo vya muziki, vyombo vya nini? Lakini watu wanafanya collectively. Na kwa nini hiyo inakuwa ni tofauti? Au kwa nini watu wasembe basi wanunue mafuta yao wenyewe, yaani mafuta yakija yaombewe, then huduma ifanyike? Lakini kingine nataka nikwambie, kama wewe ni mchungaji, kama wewe ni mtume, huduma yako siku zote yani ni mafuta, yani lazima tu mafuta kwamba wewe ubaki mafuta sasa, yani kwamba ndo kila kitu. Hakuna wakati wa kuwekea mikono watu, hakuna wakati wa kutamka tu, hakuna wakati. Sababu nataka kuambia watumishi wa Mungu, sio kila wakati tu utakuwa unaombea watu kwa kupaka mafuta, kwamba lazima watu wafundishwe kwamba hata wakati mwingine wanaweza wakaomba wao peke yao. Kwa hiyo watu wamechannel. Kwa hiyo swala la mafuta sina shida nalo sana, ila tu kwamba isiwe ndio sasa ndio kila siku sasa mafuta mafuta mafuta. Kama unanisikiza nataka uniambie kama nasikika. Napenda nijue kama nasikika. Kama unanisikia nataka nijue kama nasikika ili nisiwe naongea mimi peke yangu. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwenye swala mafuta watu hawezi kupinga moja kwa moja kama Mungu atakuongoza na ni kibiblia kabisa, lakini swala la kuuza ni kitu kingine. Lakini sasa nije kwenye kwa hiyo kwa mafuta sina sana shida kwa sababu Biblia inazungumza. Lakini unajua kwamba sasa sisi tumepakwa mafuta kwenye Agano Jipya, tumehama kwenye kuona, tunaingia kwenye swala la imani, kwamba kuomba hata ndio maana sasa kwa nini nichukue nguvu kubwa kuombea mafuta ya upako afu badala nisiombe moja kwa moja? Kwa hiyo hapo kuna kitu ambacho kinatakiwa kiangaliwe. Na sasa tunakuja vifaa vingine vya upako ambavyo tunaviona sasa hivi. Kwa mfano watu wana ufunuo, wanasema haya mambo mengi yamejengwa kwenye revelation. Nisikize mtu wa Mungu. Nisikize mtu wa Mungu. Kwa mfano nitakwambia Elisha alichukua chumvi akatupa pale kwenye akatupa kwenye chanzo cha tatizo, akachukua chumvi akatupa. Kwa hiyo leo hii sasa na sisi wanasikia kuna chumvi ya upako, tena chumvi ya upako. Nisikize leo nataka niongee. Watu wasema watu wangu wanaangamizwa kutoka kukosa maarifa. Yaani mtu anakuta kwamba wengi wameaminishwa kwamba kuna chumvi labda ya upako kutoka Israel. Hapa nizungumze kwanza, Israel ni taifa la Mungu, lakini hakuna anything special kwamba chumvi ikatoka Israel au ikatoka wapi, bado inakuwa ni chumvi. Naona? Lakini sasa kwa hiyo watu wanaaminishwa katika eneo hilo kwamba chumvi hii kwa sababu imetoka Israel ina upako maalum. Hiyo kitu lazima tuongee jamani kwamba hapo na aliposema ufunuo hauwezi ukawa ni fundisho kwamba sasa yule alifunuliwa, je, kwamba kwa wakati ule, na sasa sio lazima kwamba wewe sasa hivi kama Mkristo sasa hivi uanze na wewe kuapply chumvi na kitu chochote ambacho hakimetokea kwenye Agano la Kale hakipo kwenye Agano Jipya, mara nyingi ni kitu ambacho huwezi ukajenga fundisho katika hilo. Kwa hiyo sasa mtu anaambiwa haya sasa tuna chumvi ya upako kutoka Israeli. Haijali, nataka kuambia kwamba hayo masuala si maji ya chumvi ya upako kutoka Israeli, hiyo hakuna kitu kama hicho. Yaani kwamba Mungu, yani hatuwezi kumfunga Mungu tukamweka kwenye box kwamba Mungu aliyeko Israeli ni mkubwa sana kuliko Mungu aliyeko Tanzania. Ndio maana yake nataka kuniambia hivyo. Kwamba yani Mungu aliyeko Israeli ndio mkubwa sana. Sasa lakini tujue kwamba Mungu hayupo sasa hivi kwenye taifa la Israeli. Kwamba taifa la Israeli kama taifa la Israeli inabaki taifa la Israeli, taifa la Mungu, taifa takatifu. Lakini hakuna, Yesu alimaliza yeye pale msalabani. Hakuna chochote ambacho kitatoka Israeli kwa sababu ni Israeli kikaleta. Hata Mwisraeli yuko pale sasa hivi anatakiwa na yeye aokoke, anatakiwa muamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo tumekuwa na mambo ambayo ni ya ajabu sana, tumeyaacha naendelea, watu wanadanganya watu kwenye mambo kama hayo na kusababisha watu waone Ukristo ni kama kitu ambacho hakina maana. Na watu wakiambiwa kwa sababu wanatoa kama hamna habari ya chumvi ya upako sijui, watu wanabeba utafikia na wenyewe ni waganga, wanafanya vichumvi vinini kwenye, unasikia sijui mawe matano ya kumua Goliath. Wewe Goliath umekuja kumuona wapi?
Leo ubebe mawe matano ya kumua Goliati, na watu wanabeba sijui pipi ya upako, sijui keki ya upako, sijui nini ya upako, sijui vitu vya ajabu ambavyo havina mashiko aina yote. Watu wameacha neno, watu wameacha kuhubiri, na watu kwa sababu najua hii inatokana na Afrika kwa ujumla, watu wengi sana wamezoea uganga, yani uganga kwamba akienda kwa mganga lazima apewe kitu. Kwa hiyo akija kanisani anataka aone kama ambavyo kule kwa waganga wanavyofanya, na yeye apewe irizi yake. Kwa hiyo inakuwa ni kama irizi. Lakini nataka kuambia watumishi wa Mungu, wakati umefika wa kusema haya mambo, wakati umefika. Na mimi niseme, mimi siwazuii kwamba wale wanaoamini ambao wamejitengenezea mambo yao wenyewe kwamba ni Ukristo wao wenyewe wameutengeneza kwa jinsi ambavyo wanauona wao wenyewe, waendelee. Lakini tuwe na sasa na kanisa ambao linaamini. Anasema hakuna jina lingine tulipewa chini ya mbingu litupasalo siku kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu. Kwamba ni kunyanyua hilo jina. Anasema sio kwa uweza, sio kwa nguvu, sio kwa silaha, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo leo hii wachungaji akaa abuni kila siku mbinu mpya. Leo aje na jiwe, kesho aje na pipi, mambo ya ajabu yanayotokea ambayo hayana mashiko na watu wazungumze. Kwa hiyo lazima watu wameacha neno. Sasa hivi kwa Wakristo hawana neno tena, Wakristo hawana maombi tena, watu wanakimbizana. Na mimi nataka kusema kitu kimoja, wapendwa wa Mungu, ambacho kinachotokea ndani ya kanisa. Na haya mambo baada ya kuacha ndio tumefika, na ndio shida ambayo naiona maaskofu wanaosikiza mahali hapa, mitume wanaosikiza mahali hapa. Wakati mwingine mimi nataka kusema haya yote kwa sababu wale ambao wametangulia, tunapokosa kuwa na watu wa kuzungumza wenye mamlaka na watu wakasikiliza, then tunazaa kizazi cha Mungu akubariki sana. Kisa na kuona unaweza ukaniambia unasikiza kutoka wapi Kisa, unaweza ukaandika hapo chini ukashare video hii. Kwamba wachungaji mnaosikiliza, maaskofu mnaosikiliza, tunazaa kizazi cha aina gani? Kwa sababu wale maaskofu, wale wachungaji ambao walikuwa wanasimama na kuhubiri injili ya kweli, injili ambayo tumeipokea miaka ya 90 kutoka miaka ya 80, injili ya Yesu Kristo, injili ya watu kuokoka inaondoka. Watu wamehamia kila siku miujiza. Wewe unashangaa, wewe uliokoka, miujiza sio kwa ajili ya watu waliokoka ambao wako kanisani. Miujiza ni kwa ajili ya watu ambao hawajaokoka ili waweze kumuamini Mungu. Mungu akubariki sana kutoka pale Madani. Kama una swali pia unaruhusiwa kuuliza swali nami nitakujibu. Kama una swali nakupa nafasi na kuendelea, unaweza ukauliza swali nami nitakujibu popote pale ulipo. Unaweza ukauliza swali nami nitakujibu. Kama una swali unaweza ukauliza swali pale ulipo, popote ulipo, nami nitakujibu kama una swali. Nazungumzia vifaa vya upako versus nguvu ya Roho Mtakatifu. Kama una swali popote pale ulipo unaweza ukauliza. Kwa hiyo sasa maaskofu kukaa kimya ni tatizo. Kuachilia iendelee ni tatizo. Mimi nikasema sasa hivi, mimi unijalishi una washirika milioni 1, lakini kama usimami katika neno hamna. Kwa sababu na mimi nawaambia watu wa Mungu ambao mnasikiliza, hakuna mmiliki wa upako. Hakuna mtu ambaye ni special kwamba wewe you are special kuliko wengine, kwa sababu haya mafuta, huo upako, hizo nguvu umepewa na Mungu, na Mungu anaweza akampa mtu yoyote. Kwa hiyo kuna watu wanawapima watu kutokana na labda na watu, ni Mungu amekupa au watu Mungu amekupa. Lakini tunataka kuzungumza sisi ndio wasema kinywa cha kuhani kinatakiwa kuhifadhi maarifa. Kwa hiyo unakuta sasa hivi angalia, kanisa limetoka katika kuamini jina la Yesu na kufanya mauzauza ya ajabu. Wengine watu wanafanya ibada za kichawi kabisa ndani ya kanisa, vitu vya ajabu kabisa ambavyo havijuzi kabisa. Kwa hiyo unadanganya watu na wengi. Nikwambia kitu kimoja, vifaa vingi vya upako vimeintroduciwa kwa ajili tu ya watu kutafuta nguvu kubwa ya kifedha, na which wakati mwingine kwa sababu huduma ni gharama, na watu wakaona sasa afanyeje, watu wakaamua wapite shortcut.
Wanasema fake it until you make it. Kwa hiyo wengine wametumia mambo mengine kudanganya watu, kufanya nini ili kwamba waonekane kwamba ili wapate njia za kutengeneza pesa, kwa sababu ukiuza lazima utatengeneza pesa. Lakini nataka kusema injili hata siku moja haijawahi kuwa biashara. Na injili ukimtumikia Mungu kwa uaminifu, Mungu atakulipa kwa njia moja ama nyingine. Kwa hiyo sasa tumewaondoa watu kwa Yesu, kumwamini Yesu. Tumeanza mafuta, mavitu ya ajabu ajabu, mafimbo sijui ya upako, sijui fimbo ya nini, yani vitu vya ajabu, udongo kutoka Israel. Udongo kutoka Israel una kitu gani? Kama unaleta kwa ajili ya kilimo, that's well and good. Lakini udongo kutoka Israel haina chochote. Yaani haiwezi kumconvince Mungu. Kwa udongo wa Israel hawezi kumconvince Mungu kutoka mahali popote. Hamna. Ibada sio ya vikombe, ibada sijui ya nini, vitu vya ajabu kabisa. Na kwa hao lazima tujue. Na mimi nasema Mungu kwa kipindi hiki, yani kazi nilisema nilivyotabiri mwaka huu kwamba wale wanaotumia vifaa vya upako wawe tayari kujiandaa. Na mimi nakwambia kuna watu ambao wamebeba machumvi huko kwenye mapochi yao, wamebeba mawe makorokoro, wataanza kuyatupa na watu wataanza kuona jina la Mungu likifanya kazi, jina la Yesu. Kama walikuwa tunaona kwenye mikutano watu wanafunguliwa bila vifaa. Mungu hahitaji usaidizi wa kitu chochote. Mungu hafanyi kazi kwa sababu ya kitu fulani. Kwa hiyo watu wanabuni hasa ibada ambazo mmezijitungia ninyi wenyewe, na hizo ni ibada za watu wamejitungia wenyewe na kuogopesha watu na kuwapa kuwatwika watu mizigo. Tumetupa irizi. Tumetupa irizi jamani. Leo hii tunabeba irizi. Na haya mambo mimi nitasema. Najua kuna watu watakasirika, kuna watu watachukia, kuna watu watasema unaharibu, na acha iharibike. Na Mungu ataharibu, na Mungu atafunga, na Mungu ataharibu. Kwamba hatuwezi kutembea kwa sababu kuna watu wengine wanasema oh, kwamba Biblia sio kauli ya mwisho. Ukiona mchungaji yeyote ambaye anasema ana ufunuo nje ya hii Biblia, huyo ni mwongo, huyo sio mtumishi wa Mungu, huyo ni mtu wa kuogopa. Ni hatari sana, ni hatari sana, ni hatari sana. Hakuna ufunuo mwingine. Tunapozungumzia Biblia hii hapa kwenye kile kitabu, kwenye kitabu cha ni Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa 16, kwamba anasema kwamba kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Na kwenye kile kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 22 na 21 na 22, hasa unabii haujaja wakati wote kwa mapenzi ya mtu, kwamba unabii wa ile inspiration walioandika, Biblia imeandikwa na waandishi wasiopungua 40 ambao waliishi miaka 1600, yani span ya miaka 1600 pasipo kujuana. Imeandikwa na wafalme, imeandikwa na wavuvi, imeandikwa na wasomi, imeandikwa na watu mbalimbali, lakini walivuviwa na Roho Mtakatifu, na ile inspiration ya Roho Mtakatifu ilishapita. Yaani hakuna Biblia nyingine itakayoandikwa tena. Ukiandika kitabu kingine ni cha kwako, lakini Biblia kama Biblia imeshafungwa. Ila sasa hivi kinachotokea ni Roho Mtakatifu anakufunulia, anakupa enlightenment ya kile kilichoandikwa. Hakuna inspiration mpya tena. Na hii ndio mwisho, hii ndio final. Nataka leo nizungumze, mtumishi yoyote awe na washirika milioni 10, awe na washirika bilioni 1, kama anaenda kinyume na hili neno, huyo sio mtumishi wa Mungu. Neno la Mungu. Na ndio maana sasa Waberoya walikuwa wanaandika, mtu anapokusanya leta chumvi ya upako, muulize imeandikwa wapi? Nenda kwenye Agano la Kale, njoo kwenye Agano Jipya, ipo? Haipo. Chupi ya upako iko kwenye Agano, ipo? Ipo? Hamna. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambavyo unajua fimbo, nilikuwa naangalia, nilikuwa najaribu kutafuta habari ya fimbo ya upako. Ukiangalia wakati yule mwanamke Mshunami mtoto wake alivyokufa, Elia alitumia fimbo. Alimwambia mtumishi wake, chukua hii fimbo, nenda, usimsalimie mtu, usigeuke, nenda mpaka pale, weka hii fimbo juu ya yule mtu. Ile ni fimbo ambayo ni ya upako, ilitoka mikononi mwa mtu mwenye upako, alikuwa anaitwa Elisha. Lakini nataka kuambia ile fimbo ya upako ilipowekwa kwa yule maiti, yule maiti hajafufuka mpaka Elisha mwenyewe alipoenda ndio yule maiti akafufuka. Kwa hiyo fimbo ya upako ilifeli, ilishindwa. Leo tuna maji, unakuta mtu anasema Kisima cha Bethsaida ya maajabu kabisa, watu wapite we kisima. Nikasema hawa watu wanasoma Biblia kinamna gani? Hata mafunuo na yenyewe yanakuwa mafunuo yamekufa. Kwamba sasa wewe wakati unakumbuka kwenye kisima kile cha Bethsaida kwamba walipokuwa anapokuja kutibua maji, na malaika anakuja anatibua maji, alikuwa anaponya mgonjwa mmoja. Nisikie vizuri, yaani mgonjwa mmoja ndio alikuwa anapona, na kulikuwa kuna mtu pale amekaa kwa miaka 38. Ni sana watu wanakaa kwenye dini, anasema dini yangu ni nzuri, la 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 la, lakini hakuna uponyaji, hakuna chochote. Yule alikuwa amekaa kwa miaka 38. Yesu ndo alipofika pale kwenye kisima kile, akasema wataka kuwa mzima? Akasema sina mtu wa kuniweka kwenye kisima. Yesu akamwambia jituke godoro lako uende. Kwa hiyo unaona kwamba Yesu aliwaondoa kwenye kisima. Haleluya! Kwamba watu waanze kumwangalia Yesu. Sasa angalia wewe, tuwarudishe yetu kwamba unapita kwenye kisima, akati ipo nguvu ambayo tunaweza tukatamka kwa jina la Yesu uwe mzima. Tukatamka. Sasa tunarudi wapi? Kanisa la Bwana linarudi wapi? Ndio maana nikasema wale ambao wanafundisha sasa hivi wanahitaji kufundishwa. Na haya mafundisho wewe unasikiliza mtumishi wa Mungu, ni mafundisho ambayo yatakuwa yasemwe, yatakuwa yahubiriwe. Haijalishi watu watasemaje, haijalishi watu watakuitaje, haijalishi watu watakutukana, kwa sababu watakutukana, haijalishi watasemaje, lakini tuseme ule ukweli wa Mungu ili watu wajue, waanze kuamini ili jina lipitalo majina yote, kwamba mambo haya makorokoro tumechoka, vifaa si vya dini, sijui tumechoka mambo ya ajabu ambayo yamesababisha kanisa limepoa, yamesababisha maombi yameondoka kanisani, yamesababisha utakatifu uondoka kanisani, yamesababisha dhambi imeingia, imekuwa sasa ndio sehemu pake ndani ya kanisa kwa sababu ya hivyo vifaa. Watu sasa hivi wanaangalia vifaa, hawamwangalii Mungu tena. Na mimi pia niseme, licha tu ya vifaa vya upako, watu wengine wamejimilikisha, yani kwamba wao ndio waponyaji. Yani mimi John Ngala ndio mponyaji au hamna kitu. Mimi sio mponyaji. Mponyaji ni Yesu, ananitumia mimi. Kama hata punda anaweza kumtumia. Kwa hiyo watumishi wa Mungu tusichukue utukufu. Mungu alisema hata share utukufu na mwingine. Nachompenda Mungu kwamba yani wewe unapokataa leo, ukianza kiburi, Mungu anakuacha taratibu. Unakuta ule uwepo wa Mungu unaondoka taratibu tu. Ndio tumezaa mambo mengi ambayo hayafai. Kwa hiyo nataka kusema vifaa vya upako, mafunuo hayawezi kuwa mafundisho. Kama Biblia haijazungumza hayo mambo hayafai. Lakini leo hii ndio Wakristo wetu hao. Ndio sasa hivi tunazaa wachungaji namna hiyo, mambo ya ajabu ambayo yanaendelea katika makanisa mbalimbali, na watu wanasema wanafanya hivyo kwa ajili ya kupata pesa ya kulipia, kwa sababu pia wengine wameingia kwenye the same kama wameingia kwenye waimbaji. Kuna wachungaji unakuta mtu ndio hivyo ameamua kuwa na mabodyguard, ameamua kusikodisha ukumbi milioni ngapi, ana redio labda, ana TV. Unafikiri hizo hela atatoa wapi? Lazima atafute mbinu zozote anaweza kufanya ili aweze kusurvive. Kama Mungu hajakwambia uwe na redio, kama Mungu hajakwambia uwe na television, usifanye kwa sababu wengine wamefanya. Kwa hiyo inapelekea watu wawaumize wale watu. Kwa maana nilipoenda unakuta ndio mpaka wachungaji wanaweka fee ya kumuona. Yaani kumuona mshirika wako, kukuona wewe mchungaji, analipa fee kama hospitali, kama sijui wapi, watu wanalipa. Na tumeacha hayo, tumenyamaza. Lakini sasa nataka kusema wakati umefika wale wanaohubiri ile injili ya kweli ambayo italeta mafanikio. Kwa hiyo nasema kwamba wale watumishi wa Mungu wa kweli ambao wanasimama na jina la Yesu, simama. Na mimi nikasema mtu kutumia vifaa vya upako haina maana kwamba wewe mtumishi labda ni nabii wa uongo. Sio kweli. Najua na sisi pia tumeleta watu wanasema mtu labda anatumia vifaa vya upako, anatumia ni nabii wa uongo. Sio nabii wa uongo. Ni mtu tu ambaye ameshindwa kuyatafsiri maandiko vizuri. Kama una swali wewe unanifuatilia, karibu uulize swali kabla sijamaliza wakati huu. Kama unanifuatilia una swali, nikupe nafasi, nitakuja tena nitazungumza. Cha msingi ni kwamba fundisho au mafunuo hayawezi kuwa mafundisho. Kwa hiyo Mungu hawezi akakufunulia kila siku tu, sasa wewe unawekea watu mikono tu. Akakufunulia kila siku tu, sasa wewe unatumia udongo. Akakufunulia, hapana. Na hiyo inasababisha watu waonekane Kama waganga wa kienyeji, kama tu ambavyo watu watumia mairizi na nini, na watu wanabuni kila siku na imezaa vitu ambavyo sio sahihi. Na nikija wakati mwingine kama hakuna mwenye swali, nitahubiri, nitazungumzia swala la motivational na versus injili, kwa sababu sasa hivi kuna wahubiri wameinuka wenyewe ni wanaongea kama ni kuhamasisha, badala ya kuhubiri injili. Kama una swali unanisikiliza, nilikuwa nazungumzia leo Roho Mtakatifu na upako na visa, vile vifaa vya upako, kwamba ile nguvu unayoiombea iingie kwenye vifaa vya upako. Bado sasa hivi sisi tumeshapewa kwamba hatuhitaji tena, Roho Mtakatifu yuko ndani mwetu na yuko juu yetu. Sio lazima kuwa na vifaa, si chumvi, si mawe, si fagio, si didi, vitu vya ajabu ajabu ambavyo havina mantiki. Kwa hiyo nitakuja kuongea sasa. Kwa hiyo wewe mtumishi wa Mungu au ni wewe ambaye ni muumini, ni muhimu sana kwamba hatuna jina lingine tulopewa isipokuwa jina la Yesu. Sio kwa uweza, sio kwa nguvu, bali kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nasema lolote mfanyalo kwa tendo au kwa vyovyote, mfanye kwa jina la Yesu. Jina lipitalo majina yote. Haleluya. Naitwa John Nengala, ni mtumishi wa Mungu na mwandishi wa vitabu. Kwa hiyo kama una swali unaweza ukauliza tena na mimi nikakujibu. Kama hauna swali nataka nimalize. Naamini kwamba wewe ambao unifuatilia, kuna kitu ambacho umejifunza. Na kama kitu umejifunza pia unaweza ukaniambia. Na kama una swali unaweza ukauliza. Mpaka wakati mwingine tena ambao tutakutana na nitazungumza topic moja baada ya nyingine, na Mungu atakuwa akitusaidia katika neema yake. Ninakupenda, wewe ni mtu wa thamani sana. Na tuna jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Na jina la Yesu alihitaji usaidizi wa kitu chochote.